Anaonekana.
Kabisa.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Kumbe ule baba alikuwa anafanya nini? Shuka chini.
Anaonekana. Nashuka mwalimu, naona nirudilie kwa sikilivu mwema.
Shuka chini.
Kama mngalijua mimi, mungalijua na Baba.
Shuka kabisa.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Ndio. Tena.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akasema, usitudanganye. Usitudanganye.
Tuonyeshe Baba, yatutosha.
Akasema nini?
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Akamwambia. Akamwambia. Wetu asifiwe sana. Kumbe ule baba anaitwa Yesu Kristo. Mungu atubariki sana.
Ubarikiwe mwalimu.
Hapo ninataka nitangazie watu wote na Waislamu, sisi hapa tukuja hapa kushuhudia miungu miwili wala miungu mitatu, tunakuja shuhudia Mungu mmoja anaitwa Yesu. Kama Waislamu wako, tunawalomba mada ya uungu wa Yesu.
Hapo anakimbia mwalimu.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sisi tuko hapa sasa. Sikiliza, sababu alitaka kukimbia akasema hapo mwanzo kulikuwa nini?
Neno anarudilia moja moja kitabu cha Yohane.
Ile haya hiyo
Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Simama. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu wala kulikuwa neno.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Ufate mzuri context ya neno. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu wala kulikuwa neno.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndio. Sasa Mungu sababu ni objet adoration. Samahani nasema lugha ambayo wote leo.
Obje
Mungu sababu ni kitu cha kuabudiwa, hawezi abudiwa bila kukua.
kabisa,
Nadhani ni hivyo.
ndio
Sasa hapo mwanzo mwenye alikuwa kwanza ni Mungu, ndiye akatengeneza nafasi sasa ili abudiwe.
kabisa.
Ikaitwa Mungu. Twende.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vikafanyika kwa huyo,
Ndiyo. Twende. Vyote vilifanyika kwa nini?
kwa huyo.
Na nini nauliza Mwanzo 1:1 nasema nini?
Hapo
Mungu aliumba mbingu na nini?
na nchi
Na neno ndio aliumba nini?
vyote.
Shuka chini.
Inasema hivi, vyote vikafanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Hakikufanyika chochote, chochote kilichofanyika.
Ruka 10 yake.
Na Luka 10, hapo kuna ngoma mwalimu.
Ruka 10 yake.
Nazia inasema hivi, kulikuwako nuru halisi.
Ruka 10.
Ndiyo mwalimu, kulikuwako nuru. Ni hapa mwalimu, kulikuwako nuru halisi, akamtia nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ndio. 12. Ndio. Ndio. Twende kabisa.
Alikuwako ulimwenguni,
Alikuwako ulimwenguni.
alikuwako ulimwenguni, hata kwa ulimwengu ulipata kuwako,
Alikuwako ulimwenguni. Hata kwa yeye ndio ulimwengu ulipata kuwako.
wala ulimwengu hakumtambua.
Wala ulimwengu hakumtambua, kama vile ndugu yangu Ndasha hamtambui. Twende.
Kabisa, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea,
Alikuja kwake hivyo hivyo kama alivyokuja kwa ndugu Ndasha na ampokee. Twende.
bali wote waliompokea, bali wote waliompokea, bali wote waliompokea, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Waliompokea. Twende. Ndio. Maana yake sie wote tuko watoto ya nani?
wa Mungu, ya Mungu.
Sie wote tuko watoto ya nani? Sie tuko wa Mungu.
Hatuko wa Mungu, hapana, hapana
Sie tuko wa Mungu. Tuko wa Mungu. Kumbe Yesu akikuwa Mungu, haleluya, anavala mwili. Kila mwenye mwili anapaswa kuwa na baba, na Yesu ni mwalimu, anapaswa kutufunza ili tujue njia. Haleluya.
kabisa. Amen.
Sasa shuka hapo tusikie.
Nashuka tu chini mwalimu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili.
Ndio. Malizia. Luka 4:14.
Ila 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
Malizia. Simama, soma ile aya vizuri, watu waanze ielewe.
Mwalimu, nasoma vizuri,
Shuka chini mzuri mzuri. Taona utukufu.
yaani jipanga vizuri.
Soma vizuri.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu, utukufu kama wa mwana pekee tokaye kwa Baba,
Ndio. Ndio. Simama. Kama ni kweli, kama ni mfano, ni kuzania kama ni mwana wa Mungu, lakini yeye si mwana wa nani?
kama ni kuzania wa Mungu, wa Mungu,
Kama mwana tukaona utukufu wake kama.
kama Inasema hivi, inasema nasi tukaona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Twende. Simama, kitabu ya Wakorintho wa pili 5:16. Usikie neno.
5:16.
Changamuka mbio.
5:16.
Changamuka mbio.
Wakorintho wa pili inashuhudia na kusema hivi 5 anafika hapo mwalimu, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjue mtu yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa tulimjua Kristo,
Changamuka muda wangu. 16. Sisi tangu sasa hatumjui mtu yote kwa jinsi ya mwili, sawa vile tulikuwa najua Kristo.
hapana hivi sasa.
Soma vizuri.
Inasema hata imekuwa, inasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambue hivi tena
Ndio. Ndio. Maana zamani tulimjua kwa jinsi ya mwili, leo tumjue hivyo.
tena.
Kamata kitabu ya Tito 2:13.
2:13, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu
Changamuka, tunabakia na ndio. Ndio. Nani? Nani? Sasa acha tuambie mwingine Mungu mkubwa zaidi ya nani?
ya Yesu Kristo,
Tuambie mwingine Mungu mkubwa zaidi ya nani?
ya Yesu Kristo mkuu.
Mungu nani? Malizia sababu ya dakika zinazobakia.
Inasema hivi
Malizia sababu ya dakika zinazobakia. Kamata wako nani kitabu ya Yohana waraka wa kwanza.
waraka wa kwanza Yohana, yani nilisubiri hii muda mrefu.
Changamuka.
Inasema hivi waraka wa kwanza Yohana, tunaenda 5:20.
Malizia.
Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Hapa ndipo unapobana, twende.
Nasi tumejua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa akili, ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
Ndio. Ametupa nini? Ndio. Ndio. Nani?
yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Changamuka.
Huyu
Ndani ya mwana wake Yesu
Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima, na uzima, na uzima wa milele, na uzima wa milele.
huyu nani? Yaani huyo Yesu ndiye Mungu wa kweli. Mungu awabariki.
Tubarikiwe sote. Kitu cha kusema, ubarikiwe mwalimu,
Kwa sababu ni swali la walimu. Karibu mwalimu, dakika 5 kwa swali.
ubarikiwe mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawashukuru ndugu zetu ambao mko hapa. Hatufanyi mhadhara wa ushabiki, tunafanya mhadhara wa kielimu, watu wapate kuelimika. Na niko hapa, swali yangu inaendelea tu hapo hapo, kwa kuwa nitasoma haya moya katika kitabu cha zamani, kitabu cha Warumi ile 9:5.
9:5, 9:5 wanaita kitabu cha Warumi.
Ndio shuka mbio.
Inasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ambao mababu ni wao na katika hao, maana yake Yesu alikuja katika nini? Kwa namna ya kimwili. Twende.
Inashuhudia na kusema hivi, naye ndiye aliye juu ya mambo yote
Sasa huyu alikuja kwa jinsi ya mwili ndio mwenyeko yule ya mambo.
yote, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. Ndio.
Amina.
Sasa Mungu wa kuhimidiwa milele anaitwa ule mwenye alikuja kwa jinsi ya nini?
Ya mwili
Ya mwili. Tena atahimidiwa milele. Amina. Lakini hapo sijengee swali, nilitoa hilo kama salamu tu kwa ndugu zangu na wengine wapate kusikia.
hapo.
Haleluya.
Amen.
Swali yangu iko katika kitabu kile kile cha Isaya.
Kitabu ambacho tunaita kitabu cha Isaya,
Isaya 35:4 yake.
hiyo kabisa inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, waambieni walio na moyo hofu, jipeni moyo, msiogope.
Ndio. Barikiwe. Ndio. Jipeni moyo. Msiogope.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi,
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi.
na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa.
Simama. Haleluya.
Amen.
Ninataka waje hapa, mwalimu atakaye kuja hapa aniambie ule Mungu ambaye alitabiriwa na Isaya Ambaye anaambiliwa na Waisraeli wasiogope, Mungu wenu atakuja na kisasi na kuwaokoa nyinyi. Ule Mungu ni nani aliyekuja?
Kwa hivyo unampa mwalimu kwa dakika zake 5 ili akuja mweke sawa na pia mrekebishe, maana ametapanya patapanya. Karibu.
Haya, unajua kwanza, kitu ya kwanza swali linaulizwa kwa sababu hasikizi mada. Kama angekuwa anasikiza mada hangeuliza swali kama hilo. Shida ni kwa sababu mada hasikizi. Sasa kwanza, kitu ya kwanza anauliza huyo Mungu atakaye kuja, alafu macho ya vipofu itafunguliwa. Si ndio hiyo swali anauliza? Sasa mimi naomba nikujibu moja kwa moja, alafu nirudi kwa maandiko uliyoyatumia vibaya. Maana ile kitu naona nyinyi ni maandiko mnatumia vibaya. Sasa msomaji, kwanza nipe Waibrania 1 mstari wa 8 na 9.
Mwalimu, Waebrania 1 mstari wa 8 na 9
Hiyo inaitwa simple. Yaani hiyo ni kitu ambayo ni rahisi tu. Yesu ni Mungu na ana Mungu wake. Hivyo tu. Soma andiko bwana.
inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Inasemaje? Sasa hapa yule anaongea ni Mungu. Anaongea habari za mwanawe ambaye ni Yesu. Ehe.
kiti chako cha enzi Mungu
Mungu amemuita Yesu akamuita Mungu.
ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Twende. Twende.
Umependa haki, umechukia maasi.
Yesu anapenda haki na Yesu anachukia maasi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Yesu Mungu ati nini?
Mungu wako, kwa hiyo Mungu wako,
Kumbe Yesu ni Mungu na ana Mungu wa.
Mungu wake.
Sasa hiyo ndio hujui wewe. Sasa kusema Yesu anakuja akiitwa Mungu, si nilikwambia inakubalika. Lakini ana Mungu wake. Si ndio?
Anaomba jina ya huyo baba yake.
Sasa jina la baba yake anaitwa nani? Nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 65 mstari wa 4.
65:4
Jina la baba yake anaitwa nani? Sikia.
inasema hivi katika 65:4 kitabu ni cha Isaya.
Ndio.
Biblia inasema hivi, inasema waketio kati ya makaburi,
Twende. 65:4.
waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri.
Ndio. Isaya. Zaburi 65:4. Zaburi.
Zaburi 65:4 inasema hivi katika Zaburi 65:4.
Ndio. Ndio. Twende.
Nimefika hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 65:4, heri mtu yule
65:4.
65, 65 verse 4.
4.
Ndio hiyo mwalimu.
Ndio. Inasemaje? Usome.
Heri mtu yule amchaguaye.
Zaburi.
Ndio.
Jina lake anaitwa Yahu. Yahu. Ndio 68:4. Soma 68:4.
Oh, ndio hiyo mwalimu. Inasema hivi,
Inasemaje?
mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake.
Ndio. Maliza.
Mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani, apandaye farasi.
Twende. Maliza. Twende.
Jina lake, jina lake, jina lake, jina lake ni Yahu.
Ata nani? Ata nani? Ni nani? Ni nani? Kwa jina lingine anaitwa Yahweh. Unaona eh? Huyo ni babake Yesu. Sasa katika Yohana 5:43 soma tusikie.
Yohana 5:43 inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Changamka.
Biblia inasema hivi
Inasemaje?
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamunipokei.
Aha. Ndio.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Kwa hivyo Yesu amekuja kwa jina la baba yake, si ndio?
ndiyo
Ni simple. Alafu akasema hivi, Yesu hakufa. Alafu akatoa Wafilipi 2, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu aliye sawa na Mungu, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akawa akachukua namna ya utumwa, akanyenyekea, akatii hata mauti ya msalaba.
ya msalaba
Na alikuwa amesema Yesu akufanyaje?
hakufa,
Na Yesu alinyenyekea hata mauti ya, kwani mauti ni kuwa hai?
ya msalaba
Mauti ni kuwa hai.
ni kufa,
Sasa si alisema Yesu alikufa.
ndiyo
Haya, alafu akatoa 14 mstari wa 7.
Yesu anasema ukiniona mimi umemuona Baba. Yesu hajasema mimi ni Baba. Yesu anasema ukiona mimi umeona Baba. Kwa hivyo kuna Baba na kuna Yesu, na Yesu anafanana Baba. Yesu hajasema yeye ndiye Baba. Ona hawa Kiswahili tena ni matatizo.
Mwalimu, tuko Kongo.
Ndio naona katika imeisha.
Asante Mwalimu Paulo anasema mwalimu usijifute sana, tuko Kongo, Kiswahili ni mtihani kwao.
Yaani hata Kiingereza
Sasa mwalimu, dakika 5 ya kusema je, ulijibiwa ama ukujibiwa? Ila mimi kwanza sijui kama jibu ilitoka hapa.
hata na mimi naongeza sijui yau.
Leo kitachimbika hapa.
Kinachimbika mwalimu.
Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Murudilie haya yangu.
Narudilia haya vizuri.
Pita tena arudie hapa ajibu vizuri.
Ndio mwalimu.
Haya yangu.
Mwalimu inasema hivi. Isaya 35.
Ndio.
Hii ni mpaka kiyama. Waambieni walio na moyo hofu,
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, malipo ya Mungu na kuwaokoa nyinyi. Simama. Nikauliza, ule Mungu ambaye alikuja kuokoa ni nani? Abu yakasema ni Yahoo. Nadhani ni hivyo.
Ni hivyo.
Kesto yangu alisema kwamba Yesu alibeba jina la nani? La Mungu. Sinadhani ni vipi?
Ndiyo mwalimu.
Yesu njoo Yahoo wala nini?
Hapo hapo
Sinadhani ni hivyo. Sababu jina Yahoo haliko katika Biblia ambazo iliandikwa tangu Malaki kuendelea huku mpaka Ufunuo. Kuna jina Yahoo?
sijawahi kuona.
Akuja tuonyeshe ule Mungu ambaye ni Yahoo, sababu hapa ni nani? Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia. Haleluya.
Amen.
Somele haya
Inasema hivi kitabu cha Yohana 17:6.
Yohana 7. Ndio.
Inasema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa,
Barikiwe. Jina lako simama. Maana jina la Mungu bado hawakukuwa nafanya nini?
nalijua.
Mwenye alilifunua ni nani?
Yesu, Yesu
Mwenye alilifunua ni nani? Ndiyo maana alisema mtaomba lolote kwa jina, kwa jina.
langu langu
Sasa akuja tuambie, je, ule Yesu ndiye Yahoo? Ndilo swali ninaloacha, swali B.
kabisa.
Yesu ndiye Yahoo? Na je, ule Yahoo alikuyaka?
Tuongeze hii mwalimu, 16:25.
Muda wangu ngaliki. Mwenyekiti. Muda wangu, endelea ndugu.
Muda kungaliki mwalimu, na endelea. 16:25 kitabu cha Yohana.
Malizia.
Hayo nimesema nanyi kwa mizali, saa yaja ambapo sitasema nanyi kwa mizali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Hiyo ninasema ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Shuka chini.
Na siku ile, na siku ile mtaomba kwa jina langu, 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 wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba
Na siku ile, na siku ile mtaomba kwa jina, kwa jina, twende. Mwe mtakuwa naomba ndio kwa jina.
langu.
Kumbe ule Yahoo kama ndiye Yesu akuja hapa tuambie.
Hiyo inagonga.
Tuwasaidie sana.
Amen.
Sasa sababu ya hiyo, ndugu yangu hapa anasema kwamba mimi nilisema kwamba Yesu alisema ukimwona Baba unaona.
Unaniona mimi?
Rudilia ile haya
Narudilia haya katika kitabu cha Yohane 14 tunaanzia 5. Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Ya kusaba saba.
Kama mngalijua mimi, mngalijua na Baba.
Kama mngejua mngejua na Baba.
Tangu sasa mnaujua, tena mmemuona, mnamjua, mmemuona.
Tangu sasa mnafanya nini? Tena
Filipo
Filipo akamwambia, Bwana,
akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha.
twende.
Yesu akamwambia, mimi,
Akamwambia, mimi shuka chini.
hii ni Swahili mwalimu. Mimi nimekuwapa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipi?
Nina swali. Yesu alikuwa anaongelea mwingine, alikuwa anachongelea.
Alikuwa anachongelea,
Alikuwa anaongelea mwingine, alikuwa anachongelea.
alikuwa anachongelea.
Anasema niko pamoja na wewe hizi siku zote. Wewe huyu anijuaka Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona Basi tuonyeshe.
Basi wasemaje, tuonyeshe Baba? Baba.
Sasa mimi nilimuuliza swali, akuja niambie ule Mungu aliyetabiriwa na Isaya ni nani?
Ambaye atakayekuja vipofu watapata kuona.
Barikiwe.
Hii ni mpaka kiama nathibitisha.
Asante, asante. Maana ingekuwa vizuri kama walimu wangekuwa nasikiliza vizuri, maana swali linapoulizwa ama linapolijibiwa walimu wanakuwa pale wanaongea wasikilizi. Maana mwalimu aliyekuwa hapa alijibu swali akatoa Waebrania 1:8, alafu pale mtu akauliza pale jina la Mungu wake ni nani? Ndio mwalimu akajibu akatoa Zaburi 68:4 akasema ni nani? Ni Yahweh. Kwa hivyo kama ungekuwa vizuri unasikiliza mwalimu, swali linapoulizwa ama unapojibiwa unakuwa makini. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwalimu ili akuje aulize swali lake. Na tafadhali mwalimu usiulize swali ngumu, maana ukiuliza ngumu kesho hawatakuja. Kwa hivyo uliza swali rahisi ndio kesho wakuje wengi.
Sasa sikilizeni kwanza, kitu ya kwanza kabla sijauliza swali. Unajua unapokuja katika kongamano kama hili za mijadala kuna ujanja wa mijadala, na katika kusoma maandiko kuna ujanja. Hebu nisomee Yohana 14:7 ambaye ameisoma.
14:7 kitabu ni cha Yohana.
Alafu akasema Yesu ndiye Baba. Yesu hajawahi kusema mimi ndiye Baba. Hiyo ni wewe unasema, si Yesu. Soma tusikie.
Inasema hivi katika 14:7, kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Hey. Twende.
Tangu sasa mmemjua, tena mumemuona.
Tena. Aya, soma 10.
10 inasema husadiki ya kwamba,
Sasa sikiliza, alisoma 7 akaogopa 10. Sasa mimi sasa nakusomea 10 mahali uliogopa kufika. Sasa soma 10.
mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Hao ni wangapi?
Wawili
Baba yu ndani wa nani?
ndani ya Mwana.
Asoma 20.
20 inasema hivi, siku ile
Sasa sikiliza, sasa naomba msikilize. Sasa nataka tutumie hiyo hiyo mfano Yesu ametumia. Baba yu ndani yake naye ndani ya Baba.
ndani ya Baba
Sasa wakisikia hivyo wanafikiri ni mtu mmoja.
mtu mmoja.
Anasoma 20.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Yesu anasema siku ile mtatambua mimi ni ndani ya Baba yangu.
nanyi ni ndani yangu.
Kumbe na sisi tuko ndani ya nani?
Ndani ya Yesu, ndani ya Baba.
Na Yesu yuko ndani ya nani? Sasa sisi ni Yesu na tuko ndani ya Yesu, na Baba yuko na Yesu yuko ndani ya Baba.
Hapana, ndiyo, ndiyo.
Sasa kama sisi tuko ndani ya Yesu, kwa nini tusikuwe Yesu? Why? Si unaona mnasoma maandiko vibaya? Sasa swali sasa, naomba usikilize swali. Mimi sitakuendea ho Alafu msikie. Kwanza, kitu ya kwanza, swali yako nimekujibu. Maana wewe umesema Mungu anakuja. Alafu Mungu akamuita mwanawe Mungu na ametutumia mwanawe. Na Yesu kuja vipofu waliona. Na Mungu amemuita mwanawe Mungu. Yesu kuitwa Mungu hajakuwa yeye ndiye Baba. Tuelewane. Yesu ameitwa Mungu na akabaki tu mwana wa Mungu. Hiyo kwanza uelewe. Sasa mimi kusema ati Mungu anakuja, Yesu kuitwa Mungu sina shida naye, maana ni mwana wa Mungu. Lakini baba yake bado yupo. Sasa shida yenu mnakataa baba yake. Mnamfanya Yesu akuwe baba yake na Yesu tena akuwe tu yeye. Mnachanganya. Ona hawa watu. Sasa nisaidie 17:3 Yohana.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Sikilizeni sasa hapa. Uzima wa milele ndio huu,
wa kujua Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hiyo ni aya ya kwanza nimetoa. Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, si ndio?
Ndio.
Sasa nisaidie Wagalatia 1:1.
Wagalatia 1:1 inasema hivi, katika kitabu ni cha Wagalatia 1:1.
Sasa sikia swali hiyo, soma.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi katika 1:1, kitabu ni cha Wagalatia. Paulo
Sasa sikiliza swali sasa. Paulo mtume.
mtume, si mtume wa wanadamu
Paulo hajatumwa na wanadamu
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo
wala kutumwa na mwanadamu. Paulo anasema ametumwa na Yesu Kristo.
na Mungu Baba, na Mungu Baba.
Hata nani? Swali yangu, huyu Yesu Kristo ni nani? Na huyu Mungu Baba ni nani aliyemtuma Paulo?
Niko dakika mbili eh? Sasa alafu akaja hizo dakika zangu mbili. Akatoa 9:5 kitabu cha Warumi
Ambao mababu ni hao.
ambao mimi nishakwambia Yesu kuitwa Mungu hatuna shida naye, kwa maana amekuja kwa jina la baba yake. Hiyo ni mbona mnang'ang'ana na kitu ambaye nishawajibu? Lakini kile ambaye nyinyi mnashindwa kujibu ni hii. Msomaji, 20:17 Yohana Injili.
Mwalimu, Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu,
Yesu akawaambia usinishike, kwa maana Yesu anaenda siku hiyo amefufuka, anaenda kwa baba yake, na huyo baba yake Yesu ni baba yetu, na huyo Mungu wa Yesu, huyo Mungu wa Yesu ni nani?
naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Huyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Huyo Mungu wa Yesu ni nani? Mbona mnakwepa?
Tito 2:13.
Mbona mnakwepa? Sasa katika Tito 2:13 nikiomba katika tafsiri ya Kifaransa, kama kuna mtu ana Biblia ya Kifaransa, tuisome hiyo 2:13.
Mtu yote mwenye ako na Biblia ya Kifaransa.
Hiyo tutaisoma baadaye. Biblia ya Kifaransa ikifika hapa tutaisoma hiyo Tito 2:13.
Mwalimu, acha tusome Kiswahili.
Haya, soma hiyo.
Hii ni Kiswahili, Biblia ya Kiswahili inaitwa Habari Njema.
Twende.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Na Mwokozi wetu. Hao ni wawili. Kuna Mungu mkuu na kuna Yesu Mwokozi wetu. Haya, 17:3 Yohana.
Inasema na uzima milele ndiyo huu, wa kujua Mungu wa pekee wa kweli,
Na uzima wa milele ndio huu. Sikiliza, sikiliza hii aya tunayoisoma hii na ile Tito 2:13 haina tofauti. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma, na Yesu Kristo aliyemtuma.
Na nani? Na huyo ni mtu mmoja.
Watu wawili,
Kuna Mungu wa pekee wa kweli
wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
na kuna Yesu aliye tu. Sasa kwa nini kisema Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu haya moja? Why? Mwokozi wetu ni mwingine na tuna Mungu mkuu. Yesu ametumwa akiwa Mwokozi wetu.
Haya, asante, asante mwalimu. Natumai ya kwamba tumesema kwamba ndiposa mkutano uwe na amani.
Dakika 5 kuja kujibu. Karibu.
Leo nilisema kitachimbika. Hatuache hata kitu hiki.
Kimoja.
Hapo mwalimu anakuja hapa anasema kwamba nimwambie ule Mungu na Yesu aliyemtuma Paulo. Sinadhani ni hivyo.
Ni hivyo.
Ndilo swali lake, wala sivyo? Aulize tena. Mimi niko hapa. Simamisha dakika ndugu.
Nimesoma Wagalatia 1 mstari wa kwanza. Naomba uirudie.
Galatia 1.
Ndio.
Inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala hakutumwa na mwanadamu, bali na Mungu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Paulo ndio. Bali Paulo anasema hajatumwa na mtu, ametumwa na Yesu Kristo na ametumwa na Mungu Baba. Nikauliza, huyu Yesu Kristo ni nani na huyu Mungu Baba ni nani? Ndio swali yangu.
Amen. Nilitaka tengeneze swali ili nimjibu. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Alafu ananiambia nimwambie ule Yesu Kristo ni nani na ule Mungu Baba ni nani.
Nani?
Kwanza niulize maandiko, aliyemtokea Paulo ni nani? Kamata kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 9:9 yake.
Endelea.
9:9 yake inasema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Sio sana.
Akawa siku tatu haoni.
Tunaanzia kuine.
Ine changamka.
Inasema akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Ndio. Malizia.
Akasema, unani wewe Bwana?
Akasema, unani wewe?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niuzi wewe.
Akasema, Mimi ndimi Yesu naye muuzi wewe.
Lakini simama, uingie mjini, na utamwambia kupasayo kutenda.
Simama Ndio.
Na wale watu waliosafiri Amen.
Simama pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyemtokea Paulo alikuwa ni nani?
Yesu.
Yesu. Au sasa nataka nimwambie huyu Yesu ni nani na huyu Mungu Nadhani ni hivyo.
ni nani? Ndio.
Lakini haitoshi. Haleluya.
Amen.
Ili nipate kumwelekeza, kwanza tuangalie aliyekuwa na mitume ni nani. Matendo ya Mitume 14 yake.
Tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14.
Ndio.
Tunaingia 22.
Anza ku Galati 1:12. Acha hiyo.
Tunaenda Wagalatia 1:12.
1:12.
Inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Malizia. Kwa ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Maana mwenye alipatia Paulo ufunuo ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Sasa kwa kusudi alitaka kutengeneza swali lake vizuri, ndio maana alirudia kitabu ya Yohana sura yake ya 10 na ngapi na 7 mstari wake wa ngapi?
Kristo.
Wa 3. Soma hiyo.
Nasoma hiyo 17:3 kitabu cha Yohane.
Ndio.
Inasema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Changamuka.
Na changamka mwalimu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Wakujue wewe Twende Hapa akataka kujua kuko Yesu na kuko nani?
Mungu.
Rudia kule kuwaraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohane Inasema hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Mungu na Yesu ni nani? Ndio. Pia tunajua kama mwana wa Mungu ameweza fanya nini?
Ameshakuja, na ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Ndio. Ametupatia akili tumujue yeye aliye wa nini?
Wa kweli.
Ndio.
Nasi tumo ndani yake yeye wa kweli,
Tunaikala ndani yake yeye aliye wa kweli, yani
yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyu ndiye nani? Na nini? Kumbe ule Kristo ndio Mungu wa nini?
Wa kweli,
Ule mwana na ndiye Baba Mungu wa nini?
wa kweli.
Hata aliyemtuma Yesu, sababu Paulo anasema mafundisho yangu sikuipokea kwa mwanadamu, bali nilipokea kwa nani? Ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Kumbe ule Yesu Kristo na ndiye nani? Baba Mungu wa nini? Wa kweli. Rudia Tito frere.
Kabisa. Tunaenda katika kitabu cha Tito. Labda tungesoma Yohana. Tunaenda katika kitabu cha Yohana 10:30 yake.
Changamka.
Mimi na Baba tu umoja, umoja.
Mimi na Baba, mimi na Baba tuko nini? Ukisoma mu français nasema moi et Père nous sommes un.
Hiyo ni shughuli ni Kifaransa.
Mimi na Baba tuko nini?
Umoja,
Hatuko mbili, tuko nini?
umoja.
Sasa rudia kule mkitabu ile ile yenye nilitaka kusoma Tito.
Tito inasema hivi. Kitabu cha Tito 2:13.
Changamka.
Inasema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mavuno ya utukufu wake Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Barikiwe. Aha. Nani? Nani? Na nani? Isaya.
Tunaenda katika kitabu cha Isaya
Anasema Yesu ni Mungu mkubwa na nani?
na Mwokozi wetu.
Shuka Isaya.
Isaya 43:11 mwalimu, 13:11.
Inasema? Mfuate vizuri.
Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Naam. Mimi ni Zaidi yangu mimi, yaani hakukuwaje mwokozi mwingine isipokuwa Mungu. Maana Yesu akikuwa mwokozi, kitu anasema yeye ni Mungu gani? Mkubwa.
Kabisa.
Isaya anasema hakuna mwokozi mwingine zaidi ya yeye.
Yangu kabisa.
Unaona hiyo?
Hiyo imefika, tumejibia.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi nimerudisha maiki kwenye mkiti mwenza.
Asante, asante mwenyekiti. Leo nimefurahia, leo hujapenda mic. Asante sana. Na umeambia wakati mwingine tunaulizana maswali, swali ambazo zitaulizwa Zinatoka nje, lakini niko na taswishi. Yaani maana samahani. Nataka nimkaribishe mwalimu ili akuja thibitishe kama kweli amejibu kweli. Maana niko na taswishi. Mara anasema Mungu Baba huyo ndio Yesu, ndiye alikufa msalabani. Sasa nashindwa nani alikuwa analilia msalabani? Karibu mwalimu.
Haya ndugu zangu, nafikiri mna masikio na mnasikiliza. Andiko nililolisoma la Wagalatia 1:1, Paulo anasema ametumwa na Yesu na Mungu Baba. Sasa mimi nikauliza swali, huyu Yesu ni nani na huyu Mungu Baba ni nani? Mjibuji amejibu akasema Yesu bado ndiye Mungu Baba, lakini Paulo anasema kuna Yesu na kuna Mungu Baba. Sasa ili ajifiche, akaenda katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 20. Kile kitabu cha Yohana kinasema ndani ya mwana wake Yesu Kristo, ndani ya mwana wake Yesu Kristo, huyo ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo kuna Yesu Kristo na kuna Mungu ambaye Yesu ni mwanawe. Ni hivyo, si ati ya kwamba Yesu ndiye mwana wake mwenyewe. Hiyo unakoroga watu. Yesu ni mwana wa Mungu, na huyo Mungu ambaye Yesu ni mwanawe, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. 17:3 Yohana, soma usikie inasemaje.
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Maliza. Na nani? Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Sasa huyu Mungu wa pekee wa kweli alimtuma Yesu akiwa nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 14
Sasa kama hujaelewa 4:14, utaelewa 5:20. Soma tusikie.
inasema hivi, 4:14 waraka wa kwanza wa Yohana, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Ndio. Maliza. Na sisi tumeona na kushuhudia Baba kuwa. Kwa hivyo kuna baba wa Yesu aliyemtuma nani?
Mwana
Ambaye ni Yesu. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu ambaye ni baba wa nani?
wa Yesu Kristo.
Mbona nyinyi hamuoni maandiko haya? Sasa yeye akakuja kwa Kiswahili ya ajabu, ate mimi na Baba tu umoja. Haijasema mimi na Baba tu mmoja, inasema mimi na Baba tu umoja, sio mmoja. Sasa tukisema umoja wa mataifa ni taifa moja, si ni mataifa mengi yaliyo na umoja? Kwa hivyo Yesu na Baba ni wawili, wana umoja, sio mtu mmoja. Ona hawa watu. 17:22 Yohana.
17:22.
Hata sisi wa Kristo, nyinyi mkiwa Kongo na sisi tukiwa Kenya, tuna umoja katika roho, si hatukui mtu mmoja hivi. Soma usikie,
17:22 kitabu ni cha Yohana.
twende.
Biblia inasema hivi, 17:22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Inasemaje? Ulionipa Kumbe vile Baba na Mwana wana umoja, ndio sisi tuna umoja.
Tuna umoja.
Sasa sisi ni mtu mmoja.
Hapana.
Sasa kwa nini Baba na Mwana wawe mmoja? Nyinyi mnajielewa kweli? Unataka kufanya Yesu na baba yake wakuwe mtu mmoja hivi? Hebu nisaidie 27 27, nisaidie 27 27 47, kitabu cha Mathayo.
27:47 Mathayo inasema hivi, 27:47 kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo inasemaje? Twende.
Biblia inasema hivi, fungo lake la 47 inasema, na baadhi yao.
Anzia 46.
46 inasema hivi, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake
Yesu akapaza sauti yake akisemaje?
kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi lama sabakithani. Sasa kwa nini Yesu kusema mbona ninajiacha?
Yesu analia msalabani, anamulilia mwingine.
Mwalimu, tusome hii andiko kulingana na yeye. Basi tangu saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kama saa 9 Yesu akaanza paza sauti yake kwa nguvu akisema, Yesu, Yesu, mbona umeniacha?
Ndio, ndio. Maliza. Mbona ninajiacha?
Yesu, Yesu, Eloi, Eloi,
Mbona ninajiacha? Yesu ndiye analia msalaba.
Eloi, Eloi, mbona nimejiacha?
Ndio.
Mbona nimejiacha?
Soma andiko linasemaje?
Inasema hivi, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu.
Rama, maliza. Kumbe Yesu ana Mungu wa, na huyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu we.
Ana Mungu wake, Mungu wetu.
Msiache Mungu wa Yesu tafadhali. Mjue ya kwamba Yesu ni mwanawe, ana asili yake kwa njia ya kuzaliwa, ni Mungu asili, lakini katika nafsi Mungu ndiye baba yake. Asanteni.
Yaani Kiswahili ni mtihani. Kwa hivyo nashukuru sana walimu wote kwa upande zote mbili, maana wamejionyesha ukakamavu wao katika kujibu maswali na katika kusoma Biblia. Sasa umewadia wakati mwingine wa maswali mengine mawili. Swali la kwanza litatoka nje. Swali mbili. Oh, asante. Kwa hivyo tumerekebisha mahali kidogo. Tuko na maswali mbili ya walimu, lakini sio walimu ambao wamekuwa, hapana. Maswali haya yanauliza walimu ambao wako pembeni. Maana leo nimeona amejikaza, leo wametengeneza mwalimu mwingine, leo amejikaza. Kwa hivyo swali ni kwa mwalimu aliye upande huu. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwalimu mwenyekiti ili akaribishe mwalimu upande huu. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Rasira rasira. Ya maana tuliongea katika mwanzara huu wa maandiko, usiongeze wala usifanye nini ama usipunguze. Lakini wamesema umoja, umoja au haiko moja. Maandiko yote pekee tatuambia umoja ama moja katika Biblia ya Kifaransa. Basi nimemkaribisha atakaye swali kwetu. Karibu. Kitainuka leo.
Hapa ni mpaka kiama na hakikisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kukua hapa na ni muda wa maswali na tukue makini kwamba tupate kusikiliza. 17:6 Yohana.
Kitabu cha Yohana 17:6 Inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako nimewadhihirishia.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Yaani Yesu alipewa jina ya Baba kisha akaidhihirishia mataifa. Alafu Mwalimu Ndacha akatuambia jina ya Baba ambayo ilipewa na Yesu ni Yahu, si ndio vile?
Alisema hivyo.
Jina yenye Yesu alipewa aipatie watu. Japokuwa huyu Mungu ambaye tuko namuongelea Matendo ya Mtume 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28 Inashuhudia na kusema hivi 20:28 Matendo ya Mitume Inasema hivi, jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Takatifu ameweka ninyi kwa uangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe.
Naam. Ndio. Soma hiyo. Jitunzeni nafsi zenu. Ndio. Ndio. Sasa Mungu katika kitabu cha Yohana 4:24 Mungu ni nini?
Kitabu cha Yohana 4
4:24.
Inashuhudia na kusema hivi, Inasema hivi kabisa, Mungu ni roho.
Soma. Soma. Sasa mkitabu ya Yohana 4:24 Mungu ni roho. Japokuwa mu Matendo ya Mtume 20:28 damu yenye iliyokuwa kanisa ni damu ya Mungu. Sasa hatuelewa Mungu ni roho kamwanga damu gani? Unaona huko? Sasa hatuelewa Mungu mwalimwanga damu ni Mungu gani, japokuwa Mungu ni roho.
Mpaka kiama.
Sasa swali iko hivi, Yesu anakuja na jina ya Baba. Ina maana Mwalimu Ndacha kakubali kwanza kama Baba haiko ndio jina ya Mungu. Pointi ya kwanza hii. Swali sasa, wapi Yesu Kawapa jina ya Mungu Yau, kawaambie hivi jina ya Mungu ni Yau kwenye maandiko. Toa hiyo.
Mpaka kiama nathibitisha kweli tu. Sijui.
Naweza tunasikia swali la ndugu likipatikana, jibu ikipatikana ndakuwa wa Ndacha.
Na mimi naongeza na kwa wa pili.
Jibu ikipatikana ndakuwa wa Ndacha.
Nyongezo mimi.
Na nyongezo huyo. Sawa. Naweza sote tumesikia.
Unajua nashangaa wanasema watakuwa Ndacha. Kwani Ndacha ni Kristo? Ndacha sio Kristo. Alafu pia ningefurahia sana utakuwa mwenye kuchukua sadaka, utakuwa vizuri wewe. Alafu yule atakuwa msomaji wetu wa pili. Utakuwa vizuri, karibu sana. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu katika upande huu akuje ajibu hilo swali. Ni swali ambalo limeulizwa na mwalimu kwa upande huu. Kwa hivyo karibu mwalimu ujibu swali kwa sekunde 30, alafu pia umtie chuoni kidogo tu.
Dakika 5 ama sekunde.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tunashukuru. Ni swali nzuri, lakini naomba kwanza niseme hivi ya kwamba Mungu ni msomaji.
Mwalimu
Kwanza nipe Yohana hiyo 5:43.
5:43.
Naam.
Inasema hivi.
Safi.
Inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba Nipe habari.
yangu, Nyinyi hamkunipokea.
Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuja kwa jina la nani?
La Baba yake.
Kwa jina la Baba yake.
Ndio.
Sivyo ndivyo maandiko yanasema?
Ndio.
Kwa hiyo kuna Baba na kuna Yesu ambaye alikuja kwa jina la Baba na hivyo hiyo haiwezi kupingika.
yake,
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu wameanza kuelewa hawa, maana tayari amesema ya kwamba Yesu alikuja kwa jina la Mungu ama jina la Baba yake, na akakubali kwamba Mwalimu Ndacha aliposema jina la Mungu ni Yawe ama Yau, ya kwamba anakubali kwamba Mungu yupo na Yesu ana jina la huyo nani? Mungu, na alikuja na jina la Mungu, la huyo Mungu. Kwa hiyo alikubali tayari. Kwa hiyo ninashukuru tiki. Kwa hiyo huyu wanafaa kuja sasa upande wetu, maana ameanza kukubali ya kwamba kuna Mungu na Yesu ana jina lake. Sasa hiyo jina, msomaji Yohana 17.
Ndio. Yohana 1.
Yohana 17 msomaji.
Ndio.
Anza mstari wake Yohana 17 anza 11 twende.
17:11 kitabu ni cha Yohana.
Barikiwa.
Biblia inasema hivi.
Safi.
Katika 17:11 wala mimi simo tena ulimwenguni.
Ndio.
Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Safi.
Nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu.
Twende.
Kwa jina lako ulilonipa.
Ati?
Kwa jina lako ulilonipa.
Ati?
Kwa jina lako ulilonipa.
Nipe habari.
Walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kama sisi tulivyo.
Kwa hiyo Tulia. Kwa hiyo Yesu hakutaja jina lenyewe, lakini alisema kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo jina la Baba kapewa nani?
Yesu Kristo.
Na hivyo kwa hiyo jina Yesu anasema kwa jina lako
ulilonipa hawa.
walinde Kwa hiyo ni jina ndiyo hakutaja, lakini tayari anasema kwa jina lako Kwa hiyo alipokuwa anaomba alikuwa anaomba kwa nani?
ulilonipa. Kwa Baba.
Soma hiyo hapo Yohana 17, soma moja.
17:1. Inasema hivi katika 17:1.
Safi.
Maneno hayo aliyasema Yesu, Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Twende. Yesu kwanza tulia. Yesu ako wapi kwanza?
Duniani.
Na anainua macho yake kwa, sikizeni, wameanza kuulizana. Hii ni noma. Hebu soma. Yesu ako duniani, si ndio? Alafu ameinua macho yake wapi?
Mbinguni.
Akasemaje?
Maneno hayo aliyasema Yesu, Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema Baba, Baba.
Ndio. nini? Ati Kumbe Yesu alikubali mbinguni kuna nani?
Kuna Baba.
Ati mbinguni kuna nani?
Kuna Baba.
Ati mbinguni kuna nani?
Kuna Baba.
Kwa hiyo Yesu si ati ndiye huyo nani?
Baba.
Lakini mbinguni kuna nani?
Kuna Baba.
Kuna Baba. Yesu ako wapi?
Duniani.
Sasa mnataka kumfanya Yesu ni mwana wazimu, ajielewi. Ati akielekeza macho mbinguni, ati huyo Yesu akiwa hapa duniani bado ako mbinguni. Hii mtihani. Hata kwa akili ya kawaida ya kula miwa na ugali haingii.
Hatari sana.
Haingii akilini. Msomaji, Kwa hivyo Yesu tayari tumeona kwamba anasema kwa jina lako ulilonipa.
Mwalimu.
Kwa hivyo amekubali Yesu ya kwamba ana jina la Mungu ambaye Ni Baba.
ni Baba.
Jina lenyewe ndiyo Yesu hakutaja. Sasa tuanza kutaja na hakutaja. Hatutataja maana Lakini amesema kwa jina lako walinde hawa ili wawe kama sisi tulivyo Sasa akawa hapa wakawa nasema maana ya umoja
hakutaja. ulilonipa na umoja na umoja. ni moja.
Ni moja. Sasa wanataka kutufunza Kiswahili hawa, na wakati wamesema Biblia imeandikwa kwa Kiswahili cha Kenya na Tanzania. Sasa hebu rudia hii andiko 17 soma 11. Yesu baada ya kuinua macho mbinguni akasema Baba. Sasa soma
inasema hivi 17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja.
twende, twende, ati nipe habari, Ngoja, hawa wanafunzi wakiwa na umoja ni mtu mmoja?
Hapana, umoja sisi tulivyo umoja.
wawe na kama na Hiyo neno imetumika kwa Yesu na Mungu kwa umoja, ndio bado imetumika kwa wanafunzi kuwa na umoja.
Ndio, Ndio.
si ndio neno tu? Wewe.
Asante, asante. Natumai kwamba swali limejibiwa kwa upande huu. Kwa hivyo wacha nimkabidhi mwenyekiti, ila mkaribishe mwalimu upande huu aliyeuliza jibu. Ningependa mwalimu aliyeuliza jibu akabidhiwe microphone ila ajieleze kama amejibiwa swali ama hapana. Karibu mwenyekiti.
Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mwenyekiti, nimeona mwalimu wako na anaanza penda mike sana, alafu naye tungemchukulia mbili azipeleke Kenya, sababu ametambusa dakika hata sekundi sinikutambusha. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mwenyekiti mwenza yeye peke alionyesha ya kwamba wasikuulize nini ukajibu kabati ama ukajibu mike. Sasa nawaza mmenielewa. Nimemkaribisha aliye swali kuja useme, je, ulijibiwa ama ukujibiwa? Porojo tu. Karibu.
Mimi nasema mpaka kuona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
5:43 ile kitabu ambayo zamani 5:43 ile kitabu alikuwa anasoma na Yohana.
Inashuka na kusema hivi.
Kwa haraka.
Tunasoma. Imesema hivi. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Sasa hapa wanasema mimi nimekuja kwa jina la babangu. Niliwazo tasoma kisha baseme mimi nimekuja kwa jina la yangu. Sasa haiko pale. Unasoma 17:11, soma hayo.
Inashuka na kusema hivi.
7:1.
Inasema hivi. Inasema jina lako nimewazirishia watu wale ulionipa katika
jina lako nimewazirishia
watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwako, walikuwa wako. 11 tunaenda. Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Ndio.
Lakini hao wamo ulimwenguni.
Ndio.
Nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Ndio.
Kwa jina lako ulionipa walinde hawa.
Sasa nawauliza Wakristo wote mko hapa, munalindwa kwa jina gani?
Na Yesu Kristo.
Biblia inasema hivi, Baba alipana jina yake ili Wakristo walindwe kujina ya Baba. Sana wauliza Wakristo wote, mnapolindwa ni kwa jina gani mnalindwa nalo?
Wala hakuna.
Esikize nyie mnachilia bongo, tuulize maandiko.
Tunauliza maandiko.
Ine Matendo ya Mitume 10.
12. Tunashuhudia 10 naanzia hapo. Inasema hivi 10 yake na anzia hapo.
Naam. 10 Matendo.
Jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Jueni ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti
ambaye ninyi mlisulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu kwa jina hilo, mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Naam. Soma.
Yeye jiwe lililodharauliwa na ninyi waasi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Soma. Ndio.
Wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote, wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Ndio. Hakuna lingine jina chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Sasa simulete ile jina ya baba hapa. Yahoo ishaokoa maandiko. Yahoo. Iko nguvu hii.
Inasema hivi mwalimu. Inasema 1:21.
Soma Mathayo 1, naye atazaa mwana.
Inasema naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu,
Jina yenye nakuya juu tuokoe ni jina nani?
ya Yesu.
Yenye anaileta iko mwanadamu, mwanaleta ni malaika, anaipewa beba dunia ikole.
Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake, atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Labda tungisome hivi, naye atazaa mwana, jina lake utamwita Yau, naye ataokoa watu wake na dhambi zao. Ndio hivyo imeandikwa.
Hayaandikwa hivyo.
Hii jina yenye Yesu alipewa abebe dunia. Mbona mko nasoma?
Yau.
Oh, aseme hawakuisema. Make mpaka leo Wakristo wa Kenya hawajaelewa kama jina yako yule majina ni jina Yesu.
Nilithibitisha mpaka kiyama, hakuna jibu hapo.
Alafu wana niambia nini kuya hapa tu ni kwa kula ugali na miwa. Maka mimi navimbisha vitumbo.
Yaani sitakuwa ndacha kwa maana hakuna jibu.
Hakuna jibu.
Siendi huko.
Mwalimu, tusilichaniane. Jina yenye Yesu alikuyana ni jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa wangileta sasa andiko Yesu kaja na jina ya Yahu. Wao sieleweki.
Unaeleweka mwalimu?
Swali yetu imejaa ugali na miwa.
Hiyo ni mfupa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi kama kanisa ambayo tunamwamini Kristo, ni kwa jina gani tutamwomba? 14 14 14 14 Yohana
14:14 kitabu cha Yohana. Inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkiomba neno lolote kwa jina langu, mkiniomba neno
Soma. Kwa jina la Yesu. Wewe. Soma vizuri.
Najizuia.
Tukupe minwani, maana mwalimu Ndacha alisema tunavala linete ambao. Alafu Yesu yetu amvalisha ya nini? Imeandikwa vizuri, maana mtakalomba kwa jina
Mkiniomba lolote, labda sione vizuri.
Soma hivyo.
Mkiomba lolote kwa jina langu, kwa jina langu nitalifanya.
Yesu anaongea na mitume, anawaambia hivi, penye mtaomba mjina yangu vile ndavifanya.
Langu hapo.
Sasa huyu Yahu anachomokea wapi maandiko?
Yau.
Okay, ukisema Yahu, wewe kama Yehova na jina Mungu. El Shaddai kwa yake. Jehova Jire hatukupatia ya njaa. Tuachie pale ba.
Mpaka kiyama.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana kwa sababu kwenye mkutano nilikuwa nikifuata walimu wote, labda neno ambalo nimechuma, wanasema ya kwamba jina la Yesu ni jina kubwa mbinguni na duniani. Siwe kama Yahu kama nayeko mbinguni na anaweza pigia Yesu magoti. Asante.
Mwenyekiti amekuwa ndiye mwalimu sasa. Ningependa hata pia naye apetwe dakika 30 pia naye akuje pale. Uone akitoka jasho ndo mzima. Pale si rahisi, si mchezo. Kwa hivyo nashukuru walimu pande wote. Na pia nashukuru, sijui nitawaita mashabiki ama nini. Wacha niwaite Wakristo wenzangu.
Nimedokeza kwamba muwe waangalifu katika mafundisho yako hapo. Usiwe unashabikia tu, lakini inafaa mkutano huu utakapoisha, inafaa uwe umetoka na kitu ambayo itakusaidia katika maishani mwako. Usiwe unakuja hapo kushabikia kama Manchester na Arsenal, hapana. Hiyo utakuwa umefaidika. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambao ningependa maswali, swali moja moja na swali hao ndio nauliza swali, samahani. Na ningependa walimu wa upande huu wakuje waulize swali. Swali mwalimu, kuja ulize swali kwa dakika 5 na swali itajibiwa kwa dakika 5. Karibu.
Asante. Wacha nianze na swali kwanza, alafu nimweke ndugu yetu sawa, labda ataelewa. Msomaji, nataka kuuliza swali ndogo tu rahisi yenye haitafanya watu wakose kuja kesho ama wakose kuja, maana leo si uliona walichelewa. Asoma hiyo kitabu ambacho nataka usomee ni Ufunuo 3, soma 20. Tengenezeni maiki na msimamishe dakika zangu.
1 2.
Haya.
Ufunuo ngapi?
Nipe Ufunuo 3 anza 20 ama 21 hapo.
Ufunuo 3:20. 21 Biblia inasema hivi.
Twende.
Inasema
Safi. Msomaji, nataka msomaji.
samahani mwalimu.
Ufunuo 3:20, muda unapotea.
Yeye ashindaye
Yesu anasema yeye ashindaye.
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Safi. Kama nika wapi? Kumbe Yesu ana kiti chake cha, na Baba ana kiti chake cha.
Cha enzi. Cha enzi.
Sisi tukishinda tutaketi pamoja na Yesu katika kiti chake cha, kama vile Yesu alishinda akaketi pamoja na Baba katika kiti chake cha.
Cha enzi. Cha enzi.
Haya, Ufunuo 22, ushahidi wa pili.
Ufunuo 22.
Na usikize vizuri, nataka kuuliza swali. Ufunuo 22, soma moja.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Safi. Twende. Ati na hizo ni vitu ngapi? Ni vitu ngapi?
Viti viwili, cha Mungu, cha Mwana Kondoo.
Cha kwanza na cha pili. Ukija hapa tuambie huyo Mungu ni nani na huyu mwana kondoo ni nani. Hizi viti mbili tunataka uziweke ikiwe kiti moja, zisikuwe mbili tena. Ufunuo 22:3.
Ufunuo 22:3.
Twende.
Wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu, na kiti cha enzi cha Mungu, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Soma. Ati twende. Safi. Hizo ni vitu ngapi?
Viwili.
Ukija hapo usifanye ziwe moja, ndio nataka ufanye hizo vitu mbili, cha Mungu na cha Yesu ama mwana kondoo, usifanye ziwe kiti moja. Sasa maana dakika zangu bado hazijaisha. Maana anasema Yesu bado ndiye Mungu, afanye hizo vitu mbili zikuwe moja, ndio nataka afanye. Sasa msomaji akawa anasema mambo ya jina.
Mwalimu, ndio.
Unajua Mungu ana majina mengi. Kwanza ana jina la Yahwe ambayo Mwalimu Ndacha alitoa, si ni kweli?
Ndio.
Lakini pia ana majina kama Jehova Jire, Jehova Shama, si ndio?
Ndio.
Nipe kitabu cha Kutoka 6:3.
6:5.
3 6:3.
6:3 Inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wake wa 3.
Barikiwa.
Biblia inasema hivi katika 6:3,
Kitu ambacho wamekosa kuelewa ndugu zetu hawa ni kwamba Mungu ana majina mengi. Kwa hiyo Yesu karithi jina la Mungu, lakini anaposema kwa jina lako ulilonipa, Yesu hajatamka ni jina gani? Hajatamka.
nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova, bali kwa jina langu Yehova
Nilimtokea Ibrahimu. Safi. Ndiyo. Twende. Ati kumbe Mungu ako na majina mengi, lakini kwa jina lake Yehova.
sikujulikana.
Unaona? Kwa hiyo Mungu ana majina mengi, ana jina moja. Ndio maana pia akajiita Yamu, si ndio?
Ndio
Akasema mimi
Yahwe, na ijulikane ya kuwa
nipe Yohana 5:43.
5:43.
Soma.
Inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Barikiwa. Safi.
Biblia inasema hivi 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Na iseme. Na walimu pande mjue niliuliza swali tayari eh?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Yesu alikuja kwa jina la baba yake. Kwa hiyo kuna baba na kuna Yesu aliyekuja kwa jina la baba yake.
Ndiyo,
Haya. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa jina la baba yake, kwa jina la baba yake.
la Baba yake.
Sasa maandiko anaposema Yesu alikuja kwa jina la baba yake, ipe 8:58 Yohana.
8:58 kitabu ni cha Yohana.
Barikiwa.
Biblia inasema hivi katika 8:58 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Ndiyo. Yesu akawaambia aje, yeye Ibrahimu asijapokuwapo, na hiyo ndio jina ambayo Yesu alipeana kwa wana wa Israeli, si ndio?
mimi niko. Ndiyo, Mungu alipeana kwa wana wa Israeli.
Alipeana kwa wana wa Israeli, lakini Yesu ndiye alitokea hata Musa nani na wana wa Israeli, lakini aliwatokea kwa hiyo jina.
Ndiyo,
Msomaji, nipe kitabu cha Kutoka sasa 23:20.
ndiyo. 23:20
Kitabu cha Kutoka. Changamka msomaji.
inasema hivi katika 23:20 kitabu ni cha Kutoka.
Safi.
Tazama, mimi ninamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Twende. Na ndiyo. Wachia hata hapo.
Asante, natumai ya kwamba walimu wamesikiliza swali vizuri kabisa, maana sisi Wakristo wote tunatumainia ufalme wa mbinguni, si ama sivyo? Na mbinguni tumeona kwamba kuna viti mbili, kiti cha Mungu Baba na cha Yesu. Kwa hiyo swali liko hivi, kwa sababu huyu wamesema kwamba Mungu Baba ni ule Yesu tu, na mbinguni kuna viti ngapi? Sasa anataka athibitishe hapa mbinguni hizo viti mbili azifanye kiwe kiti kimoja. Kwa hivyo karibu mwenyekiti, ili mkaribishe mwalimu mwenzako ama mwalimu wa upande wako ili ajibu hilo swali. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza sote tuko nafata mada na tuko 5 ku 5. Basi nimepatia mwalimu dakika 5 kuja kujibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba ndugu zetu hawa watarudi Kenya, wataenda kushuhudia walichokiona hapa, walichokikuta hapa Kongo watakishuhudia. Kwanza ninataka nikosoe, ni muuliza swali, ni mwalimu mwenyewe, ni mwenyekiti mwenyewe. Nirudilie ile haya aliyoisoma, mufate vizuri, sababu amepachika uongo hapo na nyinyi mko nasikia kwa kutaka kudanganya watu.
Narudilia haya hiyo, alisoma kitabu cha Ufunuo.
Soma hiyo haya.
Nasoma hiyo, inasema hivi Ufunuo 3:21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake, katika kiti chake.
Twende. Yeye ashindaye ndio. Simama ndugu, nina swali hapa. Kuna viti viwili hapa, kuna viti viwili.
Hakuna, hakuna
Anaketi katika kiti cha nani?
katika kiti chake cha enzi,
Hapa kuna viti viwili, ni kiti kimoja.
hakuna kabisa.
Na swali hapa, je, Yesu na Mungu walikaliana hako?
Hapo hapo
Yaani Yesu alikuja kekala hako Mungu?
yeye ashindaye.
Muelewe vizuri maandiko, mfuate ingine andiko aliyoisoma, msikilize vizuri inavyosema. 20 na 22 moja yake, 22 moja yake.
22:1 yake inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hata mzuri tusome. Ubarikiwe.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima,
Akanionyesha mito wala mto.
mto wa maji ya uzima,
Muelewe andiko vizuri. Akanionyesha mito wala mto.
mto wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu,
Twende. Ndio ni mto nini?
Moja, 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 ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo.
Mto nini? Ni mto nini? Twende. Yaani mto iko moya inatoka munini? Mukiti.
Mkiti
Ile kiti ya mwana kondoo na nani? Na Mungu.
na mwalimu barikiwe.
Je, mnaelewa?
Tunaelewa mwalimu?
Hapa hakuna viti vingapi?
Viwili,
Kukikuwa viti viwili, maana kutakuwa mito mingapi?
mbili, mbili,
Kutakuwa mito mingapi? Kama ni mto moja, maana na ni Mungu huyu.
moja,
Na kama ni viti viwili, maana mito itakuwa ngapi?
mbili, katika kiti chake.
Muelewe maandiko Bwana. Rudia kitabu cha Isaya, mimi ninataka kuwatengeneza.
Tunawatengeneza sasa mzuri.
Ninatengeneza watu walio hapa wote waelewe kwamba kuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo.
Amen. 46, 46:5.
Ndio tano yake.
Mtanifananisha na nani?
Mtanifananisha na nani?
Na kunisawazisha naye?
Kunisawazisha naye?
Na kulinganisha naye?
Kunilinganisha naye?
Ili tuwe sawasawa.
Ili tuwe sawasawa.
Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu, akaifanya Mungu huanguka, naam huabudu.
Hey, ndio, ndio, malizia. Hey, Mungu anasema mtanifananisha.
Mtanifananisha na nani?
Hey,
Mtanifananisha na nani?
ndio, hey,
Na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye, ili tuwe sawasawa
ndio. Sikia, hakuna mwenye tunaweza linganisha na nani?
na Mungu.
43:19, nani 11 yake.
43:11. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Mimi ni Bwana, ndio, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Shuka chini.
Inashuhudia na kusema hivi, nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu.
Ndio, ndio, ndio. Na hapa hakuna Mungu wa kigeni katikati. Twende,
Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, mimi ni Mungu kabisa.
twende. Asema Bwana, mimi ni Mungu. Bwana wetu asaidie sana. Maana hakuna ba Mungu wangapi?
Amen.
Na ndio maana kumbingu kwezi kuwa viti vingapi?
Wawili, viwili,
Viti ya enzi inapaswa kuwa nini?
moja
Sasa walisema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Lakini haya hii inasema Yesu ni mwana kondoo, sivyo?
ndiyo
Haya inasema Yesu ni mwana.
kondoo.
Swali, ule kondoo ndiye Mungu?
Hapo
Ule kondoo ndiye Mungu? Kwa kuwa wajue kazi ya Yesu.
hapo.
Yesu akiitwa mwana kondoo ni kazi ya kuokoa.
Ubarikiwe mwalimu.
Haleluya!
Amen.
Kuitwa mwana kondoo ni kazi ya nini?
Ya kuokoa.
Kiti maana yake utukufu, kiti maana yake uwezo, kiti maana yake mamlaka, kiti maana yake nguvu.
Hiyo ni ufunuo.
Aliyekuwa na nguvu za kimungu ni mwana kondoo aliyeokoa.
Amen. Barikiwe mwalimu, tumesha jibu.
Bwana wetu akusaidie sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Barikiwe mwalimu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nawaza nyinyi yote mko asikia jinsi waliswali na jinsi wanajibu. Kwanza cha kushangaza walisema ya kwamba Biblia iliandikiwa kwao. Lakini sijui kama vimewapita pita.
Mwenyekiti, umeanza kutoka na jasho, tulia. Kaa chini. Mambo bado. Alafu ningeomba tafadhali, tafadhali saidieni mwalimu aliyetoka hapa maji na mwenyekiti maji. Maana nimeona jasho imeanza kuwa mingi. Kiti, yani mambo imeanza kuwa moto. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mwalimu wa upande huu, maana kuna mambo ambayo mwalimu aliyetoka hapa amepindua pindua. Kwa hivyo ningetaka umrekebishe. Karibu kwa dakika 5.
Hapa ni mtihani sana. Naona mpaka mwenyekiti jasho inamtoka. Sasa msomaji,
Naam,
swali ameshindwa kujibu, hajajibu hoja yangu wala swali yangu hajajibu. Msomaji, nipe Danieli 7:9 ili ujue ya kwamba hajajibu swali.
niko
Soma hiyo.
Danieli 7 mstari wake ni wa 9.
Soma.
Biblia inasema hivi katika 7:9 kitabu ni cha Danieli.
Safi. Nipe habari.
Inasema, natazama hata viti vya enzi vikawekwa, na umoja aliye mzee wa siku ameketi, ameketi,
Ndiyo. Safi. Ati kwa hiyo hapo kuna mzee wa siku amefanya nini?
ameketi.
Haya, enda hapo hapo kitabu cha Danieli 7 soma 13.
13 inasema hivi, nikaona katika jonzi ya usiku na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu, mmoja aliye mfano wa mwanadamu, aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku
Nini? Ati moja, ati moja, Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo kuna moja aliye mfano wa mwanadamu anakuja kwa mzee wa nini?
wa mwanadamu wa siku,
Na maandiko anasema viti vya enzi ni kimoja ama ni zaidi ya kimoja?
vikawekwa. Ni zaidi ya moja,
Wewe zitumie maandiko vibaya. Na wametajwa wawili ama ametajwa mmoja?
wametajwa wawili, mzee wa siku na mwana kondoo
Nani na nani? Na nani tena? Na mmoja aliye mfano wa mwanadamu.
aliye mfano wa mwanadamu,
Nani hapa ajui aliye mfano wa mwanadamu ni Yesu, ndiye anaitwa mwana wa Adamu. Yeye anakuja kwa mzee wa siku, na viti kwanza vimepangwa kabla hajakuja. Viti vya enzi vikawe si kimoja.
vikawekwa.
Wewe, kwa hiyo swali yangu hujajibu.
Mwalimu, najua amepachika maneno na msomaji wake hapo. Kuna viti ngapi? Moja.
Wewe sasa akawa anadai katika kitabu cha Ufunuo 3:21 iliposema ati yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni.
Soma. Nasoma Ufunuo, soma.
21 3:21.
Nasoma.
Oh, nilikuwa 21.
Danieli, Ufunuo, samahani.
Inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi
Ndiyo. Wapi? Wapi? Cha nilivyo nika na
pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
katika tulia. Akawa anauliza swali huyu, akawa anauliza hivi, je, unamaanisha ya kwamba wakati Yesu amekalia kiti cha enzi cha Baba wamekaliana? Sasa unaenda na akili gani hiyo? Inamaanisha wakati tutakalia kiti cha enzi cha Yesu tutakuwa tumekaliana? Wewe usiende na hiyo akili bwana, usiende na hiyo akili.
Hata sisi wote tukishinda tunaenda kalia Yesu.
Kwani tukienda kukalia hiyo kiti cha enzi cha Yesu tutakuwa tumekuwa mtu mmoja, kama vile unataka kufanya Yesu na Baba ni huyo mmoja tu, tutafanyika hivyo. Alafu akasema ati maana ya kiti ni utukufu. Alitoa andiko huyu, alitoa andiko.
Hakutoa. Methali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wewe twende, akili zako achana nazo, tegemea Bwana. Lakini aliposema hivyo, naomba unipe kitabu ni cha Ufunuo 17. Si alisema wakati inasema kiti maana yake ni utukufu? Si alisema hivyo?
Ndio
Asoma hiyo uniambie kama ni.
17:1.
Twende.
Akaja
Ufunuo 17, Yohana 17, samahani. Yohana 17
Yohana Injili 17.
Alipo mstari wake 22.
Oh, 17:22, kitabu ni cha Yohana Injili,
Maana amesema maana ya kiti ni utukufu.
ni utukufu.
Asoma tusikie.
Inasema 17:22, nami utukufu ule ulionipa
Twende. Utukufu ule ulionipa.
nimewapa wao, nimewapa wao.
Ati Yesu alitupatia kiti.
Tusome kiti mwalimu.
Wewe
Nami kiti ile ulionipa nimewapa wao.
wewe, hiyo ni mambo yake yayo, haingii akilini. Sasa msomaji, Mathayo 28 soma 18.
Mwalimu,
Barikiwa. Natumai amenielewa huyu.
Elewa tu, akipewa maji ataelewa. Umewadia wakati mwingine wa swali moja moja ndipo tuweze kufunga mkutano. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwenyekiti. Tafadhali mwenyekiti, usijifanye mwalimu, wewe ni mwenyekiti.
Peana maiki kwa haraka, swali liulizwe lijibiwe, ndio swali liulizwe lijibiwe. Hawa raia wako na familia. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mbona ulisema siko mwalimu? Kwa nini unaanza ogopa kwa kuzungumza kwangu? Umesema mwenyewe ya kwamba mimi si mwalimu, lakini dakika 30 hakuna lolote, lakini ameanza kuogopa kwa sekundi ngapi? Jina la Bwana libarikiwe. Basi tumetaka tena kupana swali ngambo yetu dakika tu 5, dakika 5. Karibu.
Hiyo subiri.
Bwana asifiwe.
Asifiwe pia
Asante. Mbele niendelee, nataka msomaji anisomee kitabu cha Mathayo 1:23 hapo.
mwalimu. Mathayo 1:23.
Yawezekana watu hawakusikia Yesu ni nani. Soma hapo tusikie.
1:23 Mathayo.
Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba
Huyu bikira atachukua mimba, atazaa nani?
na atazaa mwana, mwana, na atamuita jina lake Emanueli.
Mwana. Ndio. Atamuita jina lake nani?
Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Emanueli. Yaani Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Huyu Mungu ni nani? Haiko Yesu?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Turudie katika kitabu cha Warumi sura 9 mstari wake wa 5.
9:5.
Muelewe ndugu zetu, muelewe hii neno hapa. Soma.
9:5 inasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ambao mababu ni wao na katika hao. Kwa hiyo huyu Kristo kwa jinsi ya mwili ni nani?
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu.
Nani mweko yule ya mambo yote? Hata huyu Mungu ni nani?
Hii nasoma mwalimu, ndiye aliye juu ya mambo yote,
Yeye ndio iko yulu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Nani? Nani alikuja katika mwili isipokuwa Yesu Kristo tu?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Turudie hapa katika kitabu cha Wakolosai 3:11 msomaji.
Wakolosai
Sasa nyinyi mko naona Yesu mumwili tu. Soma tuone sikie ni nani ule.
3:11. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote, bali Kristo ni yote,
Ndio. Kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, Soma vizuri. Kristo ni yote
na katika yote.
na katika yote na ndani, na ingine sema na ndani ya yote.
Hiyo tunawaacha.
Kwa hiyo hii Kristo ni yote. Ukisema mwana ni mwana kwa sababu Wagalatia 4:4.
Wagalatia 4:4.
Niulize.
Inashuhudia na kusema hivi 4:4 Wagalatia inasema hata ulipoetea utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe
Maliza. Ndio. Mungu alimtuma mwanae
ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Huyu mwana ni nani kama sio Yesu? Ili
kusudi aombe hao waliokuwa chini ya sheria.
kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria.
Sheria.
Sasa tuangalie huyu mkombozi kama sio Yesu. Tito sura 2 anza mstari wa 9.
Inasema hivi,
Tuangalie ule mkombozi, tuangalie kama sio Mungu.
watumwa na watii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasio wenye kujibu, wasio waimbaji.
Ndio. Tito 2:9 hadi 10.
2:9 Tito, ni hapo nafika, ili wajambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Soma. Rudia vizuri. Tukisoma andiko nasema Mwokozi ni Yesu.
Inasema hivi,
Sasa tuangalie huyu Mwokozi kama haiko Mungu. Tito 2:9. Soma polepole.
watumwa na watii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasio wenye kujibu, wasio waimbaji, bali waonyeshe uaminifu, bali waonyeshe uaminifu wema wote.
Tito 2:9.
Wapi?
DNF 10 yake nasema hivi, wasio waimbaji wala kuonyesha uaminifu wema wote, ili wapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu.
Ili wapambe mafundisho wa Mwokozi wetu Sasa nani Mwokozi wetu Mungu kama sio Yesu?
Mungu.
Huko na wengine Mwokozi wetu mwenye alituokoa kama haiko Yesu? Ulizo langu sasa ni hapa. Kitabu cha Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1.
Soma.
Nasoma hiyo. Inasema hivi.
Soma.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi.
Wanamuita Yesu mwana wa nani?
Wa Daudi.
Tena.
Mwana wa Ibrahim.
Tena.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Soma.
Isaka akamzaa Yakobo.
Wanaita Yesu mwana wa Adamu.
Hawaite Yesu.
Maliza niulize.
Yakobo akamzaa Yuda.
Moja moja niulize baba.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Moja moja. Soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Haraka.
Mwana wa Daudi. Mwana wa Ibrahim.
Sasa mwalimu, nataka unijibie, wanaita Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa mtu, mwana wa kama nani? Uniambie baba yake mwao wote ni nani?
Katika Daudi, Ibrahimu hapo.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza kwa kusikia andiko wengi wanaweza waza kwamba watadharau, lakini pale kuko swali ambalo litapata jibu. Kwa sababu gani? Mwalimu anauliza katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha ukoo wa Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kisha swali la ndugu linasema, nani mwawa ndo baba mwawao wako nasema? Maje kama kuko ule baba wamuseme, na kama haipo waseme tu haipo. Amukusikia vizuri, ila aliuliza swali nzuri. Karibu.
Acha leo nikuite mwalimu, lakini bado wewe ni mwenyekiti bado. Natumai upande zote, lakini hata mimi sijamuelewa. Sijui kama alikuja kuhubiri ama alikuja kuuliza swali, maana swali lake sijalielewa kabisa. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu ambaye Kenya mzima ndiye mrefu Kenya mzima, nimkaribishe ili amweke sawa. Karibu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama hawa watu wameelewa somo la leo. Anatuliza baba ya Yesu ni nani? Si Yesu anajua baba yake kutuliko?
Ndio.
Sasa badala ya kumuuliza si Yesu anajua baba yake? Hebu nisaidie kwanza Yohana sura yake ni ya 8 aya yake ni 24.
8:24 kitabu ni cha Yohana.
Yesu
Biblia inasema hivi,
kuna wahubiri hapa Bukavu wanauliza baba yako nani? Hebu waambie.
Ndio. Naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
Ndio.
Kwa sababu msiposadikia kuwa mimi ndiye.
ni Sasa enda mstari wake ni 54. Tap.
54 nasema hivi. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Ndio. Soma.
Anitukuzaye ni Baba yangu.
Rudia.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa Mungu wenu.
ni Si kama mnasikia? Alisema ni Daudi. Haya, Warumi 1:3. Huyu ana sikia wewe. Hebu sikieni watu wa Mungu. Yesu anasema baba yangu ni Mungu wenu.
Yesu akajibu akawaambia, nikijitukuza mimi utukufu wangu si kitu.
Ndio. Soma.
Anitukuzaye mimi Ni baba yangu.
Ni nani? Ni Daudi.
Ni baba yangu.
Ni Ibrahimu.
Ni baba yangu nyinyi mwanena kuwa Mungu wenu.
ambaye ni Basi hiyo imeisha. Sasa soma Warumi 1:3.
Warumi 1 mstari wake wa 3.
Ngoja niwaambie, Yesu kuitwa mwana wa Daudi si dhambi. Sikia wewe. Warumi 1:2 na 3. Soma hiyo kwanza.
Inasema hivi Warumi 1:2 na 3.
Alafu twende Mathayo. Chap chap.
Biblia inasema hivi. Ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za
Ndio. Soma. Mungu ametuahidi habari za twende.
mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, mwana wa Daudi,
Ndio sababu anaitwa mwana wa, alizaliwa katika ukoo wa. Twende.
kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu,
Rudia. Rudia. Aka kuwa. Kwa hivyo katika mwili ni mwana wa, katika roho ni mwana wa.
mwana wa Daudi, mwana wa Mungu.
Mathayo 22:41. Angalia hawa.
22:41
Mathayo. Mnaniangalia, niliwaambia mwenda kanisa ya Yesu na mjui Yesu. Soma hiyo.
inasema 22:41, kitabu ni cha Mathayo.
Sasa kanisa ya Yesu na ijui Yesu. Haya, soma usikie.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Kama hawa mkaulizwa, nyinyi mnaonaje katika habari za Yesu?
Ni mwana wa nani?
Si hao wanatuuliza.
Ndiyo
Kumbe ni swali ambalo ilikuwa si geni.
inaulizwa.
Kuna wale waliuliza hivyo, ni mwana wa nani?
Wakamwambia
Na hawa wa kanisa ya Yesu wakasema, si ndio wanasema hata sasa hivi?
ni wa Daudi. Ndiyo, ndiyo.
Si ndio hawa?
Akawauliza
Sasa Yesu akawauliza wale waliosema Yesu ni mwana wa Daudi.
wa Daudi.
Sasa Yesu anawauliza, sikia, imekuwaje?
Imekuwaje? Daudi katika roho, Daudi katika roho kumuita Bwana wangu,
Ati ana kumuita Yesu. Ala. Kwa hiyo Daudi katika roho anamuita Yesu, na Daudi katika mwili Yesu ni, na katika roho.
Bwana wangu ni mwana wa Daudi. Daudi anaita Yesu Bwana wangu.
Haya, sasa katika roho baba ya Yesu ni nani? 8:22 Methali. Angalia hiyo, angalia.
8:22. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake.
Methali. Soma vizuri, tusikuwe na haraka. Wacheni kuharibu Biblia na kutumia maandiko vibaya.
8:22 kitabu cha Methali inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa, nalizaliwa.
Twende. Ndio, kabla ya dunia kuwepo. Soma. Nani? Ate? Ni Daudi alimzaa hapo.
Si Daudi,
Mambo mengine haingii kwa akili. Sasa hapo ni Daudi alimzaa kabla haijakuweko vilindi za milima na alizaliwa.
nalizaliwa.
Sasa ni Daudi alimzaa na Ibrahimu. Hao watu ni Waislamu, hata sijui dini yenu ni gani. Sasa mnasema kanisa ya Yesu na Yesu hamumjui. Soma Mathayo 16:13. Angalia hao watu. Kanisa na Yesu ni watatu, kuna Yesu Kristo na mwingine.
Simoni Petro akajibu akamwambia, Yesu Yusto bali Yesu
Ukisema kanisa ya Yesu yupi?
ni Yusto.
Nyinyi vipi? Hamumjui Yesu nyinyi? Soma wewe Mathayo 16 anzia 13.
Simoni Petro akajibu akamwambia, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akafika Bukavu leo. Aya iko juu, acha nimalize, twende. Hao watu wa Bukavu huwa wanasema mwana wa Adam.
Wengine wakasema huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Si ndio hawa? Ndio. Ndio. Twende.
Akawauliza,
Na Yesu anawauliza nyinyi.
na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Mhubiri anasema ni mwana wa Daudi, unajua wewe. Soma.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Jasiri akasema nani? Mwana wa Daudi. Angalia vizuri, mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe, waachie hapo wewe.
Natumai nilipokuwa nafanya pilika pilika pale nikaangalia simu ya mwalimu hapa. Yaani Wakristo wengi katika mtandao komenti zote wanasema hawa wanahitaji viboko. Maana wanamjua Yesu, wanasema ni kanisa ya Kristo ya Yesu, lakini hawamjui ni nani. Kwa hivyo ni msiba mkubwa. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwenyekiti ili amwalike. Tulia, tulia tu, sio na wasiwasi. Ili amkaribishe mwalimu ili ajibu swali. Aulize kama amejibiwa vyema. Karibu.
Mbona unanipatia maiki na ukitetemeka? Ni mwanadamu kama wewe tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walituambia kwamba ni mtu mrefu Kenya, Na kweli anarefusha mambo ambayo hawakumuuliza.
Hapo.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwalimu, dakika 5 ya kusema je, ulijibiwa ama haukujibiwa?
Nashukuru Baba kwa sababu sikujibiwa, ila tusome tena Wakolosai 3:11.
Wakolosai.
Sikia mchungaji, sikia.
Wakolosai 3:11.
Ndio mchungaji, sikia.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Ndio. Kabisa. Tukisema mwana, asante. Tukisema mwana wa Ibrahimu, asante. Tukisema mti, asante. Tukisema jiwe, asante. Tukisema maji, asante. Tukisema yeye yule jana leo, asante.
Hapo
Kwa hiyo amemalizia na andiko moja, anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
hai.
Msomaji, waraka wa kwanza Yohana sura 5:20.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana sura
Tuwapatie maji kwenye mwisho hapa.
5:12. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja
Huyo mwana ambao tulisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sasa amekwisha kuja.
na ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Naye ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake, nasi tumo ndani yake
Anakuwaka wapi? Anakuwaka mbinguni na sisi tuko mbinguni.
yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Maliza.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele,
Uzima wa milele ambao tumuliuliza, Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli na uzima ya nini?
ya milele.
4:7 Mathayo.
4:7 Mathayo inasema hivi, 4:7 tunasoma.
Soma. Soma maliza.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu. Nani Mungu sasa? Kama sio Yesu. Sasa usimjaribu Bwana Mungu Ni kusema Bwana Mungu ni Yesu
Wako Kristo.
Kama unanisikia fanya hivi.
Amen. Tunafanya mwalimu, tunamaliza
Msomaji, tumalize kitabu cha Isaya sura 9 mstari wake wa 5.
9 Inashuhudia na kusema hivi, Isaya 9 mstari wake wa 5.
Maliza. 6, maliza 6.
Tunafika 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, nasi tumepewa mtoto mwanaume,
Tumepewa mtoto mwanaume wa Kongo, wa Kongo, tumepewa mtoto mwanaume.
na uwezo wa kifalme, na uwezo wa kifalme, na uwezo wa kifalme, ume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Soma. Na uwezo wa kifalme utakuwa yule ya bega yake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, nguvu, Baba, Baba wa milele.
Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye maliza, Baba, Baba. Wengine baba gani ndacho napenda tuseme kitabu cha Yohana 14:9.
Hapo mwalimu, Yohana 14:9 tunaanzia hapo kabisa.
Hebu nyinyi Mungu wenyu akomae saa zote amezaliwa, wenyu akomae. Wewe ndacho umetuambia uko na mtoto wako wapi? Huko Kenya. Wewe kuna wakati mtoto wako anaweza kuambia wewe mtoto umezaa mtoto, kisha mtoto aanze kuambia ndacha mtoto, mtoto wako umezala. Sasa andiko msomaji tu.
Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
Mimi nani? Mimi nani?
Yesu
Filipo akauliza, utuoneshe Baba.
Baba.
Ule ambao ulikuwa unasema mwalimu Ndacha, nakuheshimu baba. Ndio siku ya kwanza nakuona na kuheshimu.
Hata na mimi namheshimu, hata mimi namheshimu.
Nataka tena siku nyingine tukutanane. Filipo akataka ajue ule baba ambaye mwalimu Ndacha alikuwa anatuambia aseme Mungu wa Biblia ni baba. Sasa Filipo anataka ajue ndio nani?
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote,
Nini? Ngoja nimalize. Mimi baba nimekuwa nanyi hizi siku zote.
wewe usinijue.
Sijue baba Filipo. Maliza.
Aliyeniona mimi, aliyeniona mimi,
Aliyeniona mimi, aliyeona Yesu. Ngoja.
nangoja.
Wakongo na wauliza, Aliyeona Yesu anaona nani? Sauti kubwa. Ona hamseme.
Uliza tutasema.
Aliyeona Yesu ameona nani kwa mujibu wa maandiko? Baba. Ingine moja. Aliyeona Yesu ameona nani kwa mujibu wa maandiko? Baba. Kumbe Yesu ndiye Mungu wa Biblia.
Aliyeniona mimi, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndio maana napigia Yesu magoti apewe sifa.
Naona anatingiza kichwa ni kama hii imefika.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka walisema sewa Yesu wako watatu, alafu wao wanatuita kanisa la Yesu Kristo. Lakini hawakusema Yesu Kristo mbaya kwenye maandiko. Tuliona Bari Yesu, Yesu Yusto na wengine wote.
Haupende mic kwa hiyo.
Lakini hujatuambia ni Yesu yupi? Ni Yusto ama Bariona? Maana Yesu wa Biblia kuna baba yake. Lakini mwenye hana baba ni wa Yusto. Kabla nimkaribishe mwalimu kwenye swali, maana mimi hata sijamuelewa mwalimu aliyetoka hapa. Sijamuelewa kabisa. Sijui ni MC, najua MC. Wacha ninyamazie pale. Ningependa kuwatangazia kwamba katika ukumbi huu tuko na mkutano tarehe 9 na Waislamu. Kwa hivyo leo ilikuwa mkutano wa Kristo kwa Kristo. Kwa hivyo jinsi mlivyokuja hivyo wote tarehe 9 mkuje katika ukumbi huu ili tufundishe Waislamu wamjue Yesu. Kwa hivyo katika tarehe 9 mwezi huu tunawaalika wote katika ukumbi huu kwenye mhadhara mkubwa kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo mnaalikwa wote. Wacha nimkaribishe mwalimu kwa ajili ya swali. Na tafadhali mwalimu, leo naona uulize swali ambayo sijui itakuwa vipi. Karibu sana.
Haya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Haya, naamini ya kwamba tunaendelea vyema. Sasa Mungu wa Biblia ni nani? Tangu nisikilize zaidi hii sijawaelewa. Maana yule ambaye ameuliza swali wa mwisho amekuja akatoa kitabu cha Wakolosai 3 aya yake ya 11, akakubali Yesu ni yote katika yote.
Yote
Kwa hivyo anakubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Na mkiendelea hivyo tutawabatiza, mnaendelea kuelewa pole pole. Alafu kile kitu ambacho kinawasumbua hawa ni Kiswahili kinawasumbua. Kwa nini? Nisaidie kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 9, nikufundishe kitu hapo ambacho hauelewi. Soma hiyo tap tap.
Inasema hivi. Acha nisome katika hii tafsiri yao. 14 mstari wa 9.
Tuende.
Inasema na wakati walipofika pwani.
14 mstari wake wa 9, soma.
Tafsiri yao.
Hiyo tafsiri yao inasema hivyo.
Hii ni tafsiri ya Kongo.
Wachana hiyo ya Kongo. Soma ile yenye alisoma.
Oh.
Wamebadilisha hii yao hii. Hii labda ndio inawadanganya.
Inasema hivi 14 mstari wake wa 9.
Tuende.
Biblia inasema hivi katika 14 mstari wa 9.
Sasa sikiliza.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo, Aliyeniona mimi.
Yesu akamwambia, nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Sasa Yesu anaposema aliyeniona mimi, Amemuona nani?
amemuona Baba. Amemuona Baba.
Aliyeniona mimi amemuona nani?
Amemuona Baba.
Kwa hivyo Yesu anafanana na nani?
Na baba yake.
Aliyeniona mimi amemuona nani?
Amemuona Baba.
Hiyo ndio inawachanganya hawa. Ukimwona Yesu, yaani usimamishe Mungu hapa na Yesu exactly wanafanana. Kwa nini? Waibrania 1 mstari wa 3.
Inasema, Inasema hivi katika 1:3 kitabu ni cha Waebrania.
soma hiyo. Na mwache kusemezana hapo, fungua Biblia uhakikishe. Waibrania 1 mstari wa 3.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Baba,
na chapa ya nafsi yake.
Ati
na chapa ya nafsi yake.
Ati
na chapa ya nafsi yake.
Yaani inaitwa kopi ya nafsi Chapa ya nafsi Hiyo ndio inamaanisha.
ya Mungu. ya nafsi yake.
Ndio naona Yesu pale anasemalizia. Hebu rudi huko 14 mstari wake ni wangapi? Wa 20. Soma.
14:20 kitabu ni cha Yohana.
Sikiliza vile Yesu anamalizia na jibu. Anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, maana mimi ni ndani ya Baba naye Baba ako ndani ya
naye Baba yuko ndani yangu.
Soma.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa.
Sasa sikiliza mahali mtihani na kujia sasa.
Saidi yenu sasa. Yesu anasema siku ile mtatambua ya kuwa
mimi ni ndani ya Baba yangu, Baba yangu, nanyi ndani yangu, yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
mimi ni ndani ya na nanyi ndani twende,
Yeye aliye na amri zangu,
Basi kwa hivyo Yesu anasema ako ndani ya nani?
Ndani ya Baba.
Naye Baba ako ndani ya nani?
Ndani ya Yesu.
Huyo ni mtu mmoja ama ni wawili?
Wawili tofauti.
Nao wanasema ni mtu ngapi?
Ni mtu mmoja.
Kiswahili mtihani. Aya, nafikiri dakika zinaelekea kuisha. Wacha niulize swali. Mambo ni mengi hatujamaliza. Nisaidie kitabu cha Mathayo 28 aya yake Mathayo 11 aya yake Mathayo 28 aya yake ya 19.
18 28:19 inasema hivi katika 28:19, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 28:19 Na msikilize hii swali, sikiliza vizuri, soma.
Inasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
Twende. Yesu alikuja akawatuma wanafunzi wake akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Yesu akaja kwa akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu anasema amepewa mamlaka yote
mbinguni na duniani.
Swali langu, hii mamlaka ambayo Yesu anasema amepewa, alipewa na nani? Na nilikataza mwalimu, nilikataza usiulize swali ngumu ambao hawataweza kujibu. Hili swali ngumu ambayo hata haiwezi jibiwa. Yaani anauliza Yesu kapewa mamlaka na nani? Tafadhali mwalimu anayekuja asiulize swali imeulizwa machungwa, usijibu maembe. Uliza jibu jinsi swali lilivyoulizwa. Kwa hivyo nataka nimkabidhi mwenyekiti ambaye ametoka jasho kila mahali. Naona saa hii anasema leo nimetukanyaga vilivyo. Karibu mwenyekiti.
Jina la Bwana libarikiwe. Rasira. Rasira. Aha. Wameona ile ni swali ngumu. La muda jinsi niko mwenyekiti, wangenipa mimi kingelieleweka. Basi nimemkaribisha mwalimu. Nawaza tulisikia swali la wandugu wote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Swali lao, Yesu amepewa na nani? Na nimekumbuka mwalimu alisema ya kwamba Mungu alisema utukufu wangu sitamupa mwingine, bali nimemkaribisha mwalimu kuja kujibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afu ninajua ndugu zetu watarudi Kenya, watu watashuhudia kwamba walikutana na chombo kikubwa. Ninachosema, unaona maji ya Ruzizi hapo, hakuna mwanadamu anaweza kuizuia na mikono. Maji ya Ruzizi kuna mtu anaweza kuizuia na mikono? Hapo hao jamaa wanataka wazuie hili linalotendeka hapa kwa mikono yao, hamuwezi. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Na swali ile analouliza aseme nimepewa mamlaka yote mbinguni Sasa na swali hili ninataka kuleta jibu, kama mamlaka yote amepewa, swali, aliyemupa anabakiana nini?
na duniani. Tunarudisha
mamlaka yote yeye iko nayo.
Tunarudisha
mamlaka yote amepewa yeye. Sasa aliyemupa anabaki na nini?
Amen, amen, amen.
Lakini kwa sababu hawaelewe, nisomee haya.
Ndio.
Kamata wa Filipi kabla sijaingia kwa Ufunuo.
Tunaenda katika kitabu cha Filipi.
Sikia hii haya.
Inasema hivi mbili, tunaanzia kukenda yake. Inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema hivi mwalimu, ambaye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
ambaye yeye mwanzo akaona kule kuwa sawa na Mungu
Kuwa si kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Twende. Yeye alijifanya kuwa hana nini?
Hana utukufu.
Alimfanya wala alijifanya?
Alijifanya kuwa hana utukufu.
Alimfanya wala alijifanya?
Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
Twende. Akakamata namna ya nini?
ya mtumwa, ya mtumwa.
Namna ya nini? Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa rudia katika kitabu kile kile cha Ufunuo 4:11. Ni wafunzi hawa.
4:11. Ndio kazi yako. Umestahili wewe,
Sikia, wanaosema nastahili yeye ni wanani?
umestahili wewe.
Anzia kunane.
8 nasema hivi, inasema na hao wenye uhai wane, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala wapumziki mchana na usiku wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na aliyeko na atakayekuja.
Chap chap chap. Na wenye twende kabisa. Twende kabisa. Twende kabisa. Wakasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenyezi aliyekuwako na simama. Nani atakayekuja?
Yesu
Na mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako na atakaye kuja.
kuja.
Ni nani?
Yesu.
Twende, shuka chini.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu, wanampa,
Ndio wananao wanafanya nini? Wanafanya nini? Wenye uhai wanafanya nini?
wanampa
Wanamupa. Swali, wale wenye waliomupa ni Mungu wala ni watu?
watu
Ni Mungu wala ni wenye uhai?
ni wenye uhai
Yaani wenye uhai ndio wanapatia Mungu nini?
utukufu na heshima na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Utukufu na nini? Na heshima na shukrani. Yaani hai hata milele na milele.
Ndipo wazee 24 huanguka mbele zake aketie juu ya kile kiti cha enzi, wamsujudie yeye aliye hai hata milele na milele, nao zitupa taji zao milele na milele ya kiti kile cha enzi, wakisema, umestahili wewe
Wakaanguka mbele, ndio wakamsujudia hata milele na shuka chini. Unastahili wewe Bwana wetu, Bwana wetu,
Bwana wetu, Bwana wetu na Mungu
wetu. Sikia, kama vile zamani, kama vile Tomaso alivyosema Bwana wangu na Mungu.
kupokea mwalimu wangu wangu,
Hao wana wakasema unastahili wewe Bwana wetu na Mungu. Shuka chini.
kupokea utukufu na heshima na uweza.
Pokea utukufu. Wanamupa wamupe.
Wanampa.
Je, wakimupa inamaanisha yeye Mungu hakuwa na utukufu?
Alikuwa
Je, wakimupa utukufu inamaanisha Mungu hakuwa na utukufu?
na utukufu,
Sasa ndugu zangu hawa, muje shuleni.
kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote.
Sasa aliyeviumba vitu vyote ni nani? Neno. Kamata kitabu cha Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio, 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 twende.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vikafanyika kwa huyo
Tatu ya aliyeumba mwanastahili kupokea utukufu wote ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Mungu. Sasa aliyeumba ni neno katika kulingana na kitabu cha Yohana.
Vyote vikafanyika kwa huyo, wala pasipo yeye
Ndio, wala pasipo yeye hakufanyika chochote.
hakufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana wetu atusaidie sana.
Naye neno mwalimu, hiyo inagonga.
Simama. Sitakula muda.
Ningesoma
Jina la Bwana libarikiwe. Aibu yetu aibu yao, aibu yetu aibu yao.
aibu yao, aibu yao.
Niliwaambia kuko swali ambao usikuwe na leta na uyaijaribu. Ili kuuliza swali inabidi kuliwazia katika miezi 5 ili mkuje mkutuuliza. Karibu.
Wewe ni mwenyekiti. Anasema ni swali ati aibu kwetu. Aibu kwetu. Kwanza nimeshangaa sana kwenye Biblia yao ati Yesu alikuwa Mombasa. Unajua pwani ni Mombasa. Nashangaa ati Yesu alikuwa Mombasa, Mombasa Kenya. Hatari sana. Kwa hivyo hata nimkabidhi mwalimu na hiyo huyu ndio wa mwisho, alafu tufungie mkutano pale. Nimkabidhi mwalimu ili aseme kama swali ile limejibiwa vizuri. Karibu.
Kwanza swali imetolewa aya katika Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa yeye kwa kujibu swali akakosoa lile andiko akasema mwenye kumpa amebaki na nini? Hivi wewe kwa mfano ukimulimisha mwanao vitu vyako, Utabaki ya kwamba wewe hizo vitu si zako na umemridhisha. Sasa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:23, sikiliza. Si ati ya kwamba Mungu kwanza ndio andiko limekauka. Mungu amempa mwanawe mamlaka. Twende vitu
15:23, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Safi.
Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba
Ndio. Maliza. Aha. Ndio. Sikiliza, hapo ndipo atakapompa Mungu Baba Kumbe Yesu anarudisha ufalme kwa nani?
ufalme wake. Kwa Mungu Baba.
Ni andiko ama ni nini?
Ni andiko.
Aya, soma 27.
27 inasema hivi, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Ndio. Maliza. Twende. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza.
Basi vitu vyote vikishatiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe Yesu Kristo, ndipo mwana mwenyewe atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Aliye mwana ni nani? Ndiyo. Yesu aliye ili Unaona hiyo maandiko mnafunga. Alafu yeye msomaji akaja akasema yule aliko, aliyeko na atakayekuja ni Yesu, kwa sababu yeye anadhani kwa sababu Yesu atakuja, akaweka Yesu ndiye aliyeko na atakayekuja.
Ndio
Sasa wacha nikupe kibarua, Ufunuo 1:4. Sasa kuja, yani hapo umenoa. Enda rudi shule usome hiyo.
Ufunuo 1:4. Yohana 1:4 inasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia,
Ufunuo wa Yohana 1:4 ndio Yohana kwa makanisa saba yaliyoko Asia.
neema na iwe kwenu
Sikiliza, neema na iwe kwenu
na amani zitokazo kwake
na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako,
yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo.
ndiyo, na zinatoka kwa roho saba, ndiyo. Kwa hivyo kuna Yesu Kristo na kuna yule aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na kuna nani?
Na kuna Yesu Kristo.
Lakini amesema Yesu ndiye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja. Lakini Yohana anasema neema zitokazo kwa aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba, na zitokazo kwa Yesu Kristo. Wametajwa wangapi?
Watatu.
Aliyeko
na atakayekuja, Roho saba na Yesu Kristo.
na roho ngapi? Na nani? Sasa wewe huyo andiko uko umesoma? Hiyo najua ni mpya. Sasa msomaji, Yohana 14:7, hapo ndio wamejenga hapo, wamejenga nyumba hapo. Wacha kwanza niibomoe niimalize. Yohana 14:7. Hebu soma.
Inasema hivi katika 14:7 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 14:7 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema kama mngelinijua mimi, mungelimjua na Baba.
Mngelijua,
Tangu sasa mnamjua tena mumemwona.
mnamjua tena Kwanza Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Baba akaishi. Kwanza uelewe hivyo. Alafu Yesu anasema ukiniona mimi umeona Baba. Kwa nini Yesu ukimuona umeona Baba? Msomaji, Wakolosai 1:16 inasemaje?
Mwalimu, inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Rudia tena.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Rudia tena.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Kumbe kuna Mungu asiyeonekana na Yesu ni mfano wake.
Asiyeonekana. Ni mfano wake.
Ukiona Yesu utakuwa umemuona nani?
Yule Mungu asiyeonekana.
Kwa sababu Yesu ni mfano wa nani?
Wa yule Mungu asiyeonekana.
Kwa hivyo kuna Mungu
Asiyeonekana na yule asiyeonekana.
na kuna Yesu anafanana Ukiona Yesu
unamuona yule asiyeonekana, na yule asiyeonekana.
kwa sababu Yesu anafanana Ona hawa watu bwana
Wameshangilia, sindano imeingia, sindano imeingia.
Mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe. Asante, wamekubali, wamekubali, asante. Haya, sasa tumalizie mkutano hapo. Kesho bado tuko na mada. Sasa mada kesho ndio mnafunga buchari za nguruwe. Kama Kuna siku mtafunga buchari ya nguruwe ni kesho. Maana waliweka mada, ndio waliweka makusudi. Waliweka mada ati Wakristo ni halali kula najisi, ndio kesho. Alafu nawaalika tarehe 9. Kesho ni tarehe ngapi? Ni 7 eh? Kesho kutwa tarehe 8. Hiyo siku nyingine itakuwa Tuesday. Sasa kuanzia Tuesday hapa tutakuwa na mjadala na Waislamu. Natumai watapitisha gari wakitangaza, maana tayari wana habari zetu msikitini. Walimu wa Kiislamu nafikiri wanajipanga, kwa sababu tutakuwa na muhadhara kuanzia tarehe 9, 10 na 11 hapa hapa katika hiki kiwanja. Kwa hivyo mnakaribishwa wote na kanisa la Yesu. Ikifika tarehe 9 bado muje sasa mkae pande ile sasa. Alafu tuwanyoroshe Waislamu. Alafu tuwafundishe Waislamu, si ndio? Asante, Mungu awabariki.